Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kuna msemo wa Waswahili wanasema hivi, fursa kama embe, unapolisubiria wewe liive, kuna watu wanalila lile embe na chumvi. Nimesema hivyo nimemaanisha kwamba leo nimekuja kuonyesha mrejesho wa mwanafunzi wangu anaitwa Juliet. Yeye mwanafunzi wa sabuni za tiba. Alinunua soft copy yetu ambayo inaitwa Sunrise sabuni ya magadi na tiba. Moja ya soft copy bora sana ambayo imezungumzia sabuni za tiba. Namna gani ya kutengeneza sabuni za tiba. Vitu gani vya kuzingatia. Vitu gani ili utengeneze sabuni natural vya kuzingatia. Vitu gani uviweke ili iendelee kuwa natural. Natural peke yake haiwezi kusimama. Soko haliwezi kukungoja. Mtu anatakiwa apate effect mapema. Anavyotumia aone matokeo yake. Ila sasa natural peke yake unafanyaje? Mbinu gani za kufanya ili uweze kudumu sokoni, utengeneze kitu ambacho kiko bora? Nikaamua kuja na hii hapa sabuni ya tiba ambayo ina uwezo wa kukauka ndani ya masaa 3-4, sabuni imekauka. Kwa hiyo Juliet nilimuuzia kitabu changu cha sabuni ya magadi na tiba, alikinunua, ni soft copy kile kitabu, natumia kwa WhatsApp. Unajua hakuna kitu ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma kwenye maendeleo yako kama mindset. Kama mindset yako haujaitune kwenye kufanikiwa au ukajilimit kwenye vitu fulani hauwezi kuvifanya, yani hauwezi kufanikiwa. Mfano, kuna watu wamejitune soft copy, yeye hawezi kusoma. Basi hivyo mindset yake iko hivyo. Utakuta kuna vitu vizuri vipo, anashindwa kuvisoma kwa sababu ni soft copy. Joel Nanauka ameandika kitabu moja kizuri sana kinaitwa Money Formula. Utashindwa kukinunua kwa sababu ni soft copy au hard copy kiko mbali, kinapatikana Dar es Salaam. Saranga ameandika kitabu chake cha sabuni za magadi na tiba, utashindwa kukinunua kwa sababu ni soft copy. Tushahama kwenye ulimwengu huo, tushaingia kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Teknolojia inatumika sana. Zaidi ya wanafunzi wangu 10,000 mimi siwafahamu. Na wafahamu hawafiki hata 100. Wachache sana, labda nitembelee mkoa fulani na kutana nao kadhaa ambao wapo kwenye madarasa yangu. Wengi wanaoangalia video zangu YouTube hawanifahamu, wengine hawanifahamu kabisa huyo Saranga nani. Na huwa sionekani. Mara chache sana, video chache sana huwa naonekana. Kwa hiyo sasa inabidi tuhame kwenye mambo hayo ya kwa hizo mindset ambazo hazipo. Mtu unaweza kununua kitabu ukakisoma online ukafanya kitu kikaenda. Saranga sealed napata wapi hapa? Saranga box napata wapi? Chukua namba hii. Saranga hivyo. Sema elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Nitakuonyesha hapo picha au video ambazo umeona zimeanza kupita toka mwanzo hadi mwisho. Hizo ndo kazi za Juliet ambaye alijifunza kwetu, ambaye alijifunza kwenye darasa letu, alinunua kitabu chetu cha sabuni za tiba na amepata formula mle rahisi sana za kutengeneza sabuni za tiba. Hauwezi kutengeneza sabuni za tiba kama hujajifunza sabuni za mche. Jifunze sabuni ya mche inafanyikaje, baadaye uingie kwenye sabuni za tiba. Deal na kitu kimoja. Deal na sabuni ya mchele. Jua ina kazi gani. Kisha deal, fungulia account Instagram, jitangaze unauza sabuni za mchele kwa jumla. Inawezekana hauna hata hela ya package. Unauza kwa jumla, unaziuza, watu wanakuja kununua, wanaweka kwenye package, wanauza 10,000, wewe unauza 2,000. Hapo hakuna tena kisingizio mise mpanda bei nini. Sabuni za tiba zinalipa. Kwenye inategemea na ukubwa, inategemea na ukubwa. Kwenye mafuta lita 6 unaweza kutoa katoni 5. Umeshanielewa? Unaweza kutoa katoni 5. Zile dozen 5, unaweza ukatoa dozen 5. Dozen 5, dozen moja unauza 10,000, 9,000. Hivyo unapata hela kwenye lita 6 za mafuta. Discuss. Ila kuna mambo mengi ya kujifunza hapo katikati kabla hujafika kwenye mafanikio. Hatukuahidi mafanikio makubwa sana kama hautafanya research, kama hautafanya majaribio ya kutosha ili uweze kufikia hayo mafanikio. Kwa hiyo Juliet alisubutu, mrejesho wake kama huo. Ni wewe pia unaweza ukajiunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp au kanunua hiyo soft copy ya sabuni za tiba ikakusaidia sana. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kazi yangu kukusogezea fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii na wewe unaweza kuzifanya. Nimeweka mambo mengi sana. Tuna darasa ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, sabuni za tiba na pia tuna darasa la mapishi, ice cream, vitu kadha wa kadha. Karibu sana, nikutakia siku njema. Bye bye.